Inuka sote kwa heshima tukaweze kukaribisha baba yetu. Karibu sana baba. Shangwe na vigelegele na makofi mazuri. Shangwe, shangwe, shangwe.
Twende. Haleluya. Wacha turudi tukae kwanza. Kwani mwatakaje? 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 Tutacheza. Amen. Si twende kwa taratibu. Kama mnanipangia niwapishe. Amen. Hamjambo. Habari zenu? Mimi nami namshukuru Mungu. Wangapi wamebarikiwa na ibada? Amen. Haya. Ukiwa kweli unaonyesha kuwa umebarikiwa, kunafika kipindi cha kumuonyesha Mungu kwamba unampenda. Amen. Si ni kweli? Alafu ndio huko kwingine kufuate. Tukishamalizana na yale mengine yote ambayo Mungu anatuongoza nayo, tutafika hata huko kwa sifa nako Mungu anatuongoza na mambo mengine yote. Amen. Si tumuheshimishe Mungu kwanza. Si ni kweli? Si ndio hiyo ndio anapendeza Mungu? Amen. Nimealikwa pale, Monica ameninong'onezea. Ameniambia nilikuwa niitishe sadaka kwanza, lakini wewe ingia uwaombee, alafu waitishie sadaka. Sasa unaona vile umekasirika? Wangapi wanampenda Mungu? Kwa kipindi hichi tunaingia. Kama umpendi Mungu shusha mkono. Haya, sawa. Amen. Kama unampenda Mungu, acha tumuone Mungu kama anakupenda kweli hapa katika kitabu cha Mathayo kwa dakika moja tu. Kama kweli Mungu anakupenda, tutaona hapa. Amen. Ama hata ungefungua tu Marko. Marko ndio inatumalizia vizuri kabisa. Hii Marko 7 kuanzia 6 hapo. Wacha tusikie kama kweli anakupenda.
Amen.
Sasa tujue kama ama na moyo. Ndio?
Ndio.
Maana nimeanza kuuliza kabla hujatoa sadaka yako. Amen. Hebu sikiza na ubariki watu wako. Neno hili ni lako na utatuongoza mwanzo na hata mwisho. Katika jina la Yesu tumeomba. Ehe, hebu tusikize.
Amen.
Yeah.
Marko Mtakatifu 7 kuanzia 6 inasema, akawaambia
Yeah. Ndio. Wakina nani? Wana wa Yerusalemu. Sema niliambiwa mimi. Amen.
Amen.
Ulielezwa wewe. Amen. Akasemaje?
Akawaambia Isaya alitabiri vyema juu yenu.
Alitabiri vyema juu Amen.
yetu. Amen.
Alafu
ninyi wanafiki,
nyinyi wanafiki,
kama ilivyoandikwa.
Kama ilivyoandikwa, si wewe lakini kuna wale wanafiki tafadhali. So usiseme na kukosea heshima. Sawa? Ni maandiko yanasema. Maana tutajua sasa hivi kama unampenda nani. Si tutajua sasa hivi kama wewe ni mnafiki ama wewe sio mnafiki. Si mimi naongea kile Mungu amenituma. Yeah. Haya, endelea msomaji. Yesu anaendelea kutuambia nini sisi wanafiki? Hata mimi nikiwa mmoja wapo.
Amen.
Weka hapo, utasema pastor amesema mimi ni mnafiki. Sasa pastor pia yuko hapo.
Amen.
Pastor pia yuko hapo. Si umefurahi sasa eh? Aha, John mnafiki.
Kama ilivyoandikwa.
Kama ilivyoandikwa, watu hawa
watu hawa huniheshimu kwa midomo.
Huniheshimu kwa
midomo.
Wow. Ushaulizwa mahali umeokoka? Hata wewe unakumbuka. Sasa hivi tumeshangilia.
Ndio.
Sasa umekamatwa tena. Ndio. Sasa nimekosa washiriki. Wakawa hapo endelea, inasemaje?
Watu hawa huniheshimu kwa midomo,
Watu hawa huniheshimu kwa midomo. Kwa nini sasa?
ila mioyo yao
Ila mioyo yao
iko mbali nami.
wa. Na ni kweli hichi amesema? Ni kweli hichi amesema? Mimi nakubaliana naye. Kwa sababu ikifika wakati wa kumtolea Mungu tunamuibia sana. Sasa mwizi akishikwa huwa hana sauti. Unasikia? Amen.
Amen.
Ai. Niendelee ama niachie hapo? Niendelee kweli? Mimi naona moyoni mwako unanirusha mawe sana. Sinaona vile hiyo inapiga. Jiwe la kwanza nimelihepa, la pili nimelihepa. Kwa nini mapasta wanapowaambia kitu ukweli mnakataa na unajua kabisa hiyo kitu ni ya ukweli? Na ndio maana sijawahi barikiwa kwa sababu ya hiyo kitu siifanyi. Wangapi wana wivu hapa? Tayari hiyo ni chukizo kwa Mungu. Uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho na matamanio na kiburi na upumbavu. Ziko hapo zote. Kwa hiyo hiyo kitabu amesoma, wewe kimbia 22. Yeah. Hapo hapo kwa hiyo Marko, kwa Marko hiyo. Hiyo hiyo 7:22. Sikiza.
Amen. Sema
Ehe.
wivi
Ah, ngoja kwanza. Hebu soma 21, anasema kama kwa
kwa maana ndani ya mioyo ya watu
maana ndani ya mioyo ya watu. Ama sasa hauna moyo?
nao.
Oh, unao? Okay. Vizuri. Nilikuwa nadhani sasa umeutoa. Unasema sasa unaongozwa na roho na una Sikiza, eh.
Amen. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu
Kwa maana ndani ya mioyo ya watu
hutoka mawazo mabaya,
kunatoka mawazo nini?
mabaya,
Ikifika wakati hata wa kumtolea Mungu, ushaanza kuwaza vibaya.
mabaya.
Kwani pastor amekujaje? Tulikuwa tunaingia kwa sifa. Hata hii nayo ni sifa.
Amen.
Ukikataa hii, hata ukicheza ni kazi ya bure. Unasikia? Ukikataa hii, hata ukicheza ni kazi ya bure. Unajua kuna mahali Martha na Mariamu. Alafu Yesu alimwambia Mariamu, huyu amechagua mahali pema. Wangapi amechagua hapa? Kwa hii, kwa kwamba hilo neno linamfundisha. Na wewe hata wewe ni mchochezi tu. Kubali. Hata kama hakiko hivyo ndani ya moyo wako bana. Saa zingine kuwa mkweli. Hata mbele za Mungu acha kuwa na laana. Amen.
Amen.
Sikiliza, anasema ati
Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hao hutoka mawazo mabaya, uasherati,
alafu hiyo kwanza ndio inapendwa sana. Vitu vyote nikataze pasta, lakini hapa niachie. Niombee yote. Amen.
Amen.
Alafu wewe ndio unahitaji ndoa nzuri. Alafu wewe ndio unahitaji maisha mazuri.
Mazuri.
Alafu wewe ndio unahitaji kazi. Usinibanie maiki bana. Hata kama wewe pia uko hapo. Nipatie haki yangu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya, alafu ikifuata inasema na nini?
Wivu.
Maana msharati kwanza, msharati kitu cha kwanza. Ako na nini ndani ya moyo wako? Maana haujihesabu kama uko peke yako. Una wivu. Hata mahali pasipoelewa wivu wewe unaonea wivu. Mtu anaweza kukuzungumzia na mtu ambaye hata ni lika la nyanyako. Yaani mradi tu kwa sababu yeye hajiamini.
So kuna huo wivu. Unaongozwa na nini? Kwa nini wivu unakuja kwa nyumba ama wivu unakuja kwa moyo? Nimewambia kwa ndoa watu hawaongozwi tena na mapenzi. Najua hiyo utashtuka. Unashangaje, nitakaaje kwa huyo mtu kama anipendi? Ni yeye ashakupenda, kitu anachohitaji pale ni uboreshe sasa maisha ya pale kwa ndoa.
Ndoa.
Kuna mtu hajanishika sikio. Wacha nije mimi ndio nikushike sikio. Amen.
Amen.
Nimeongea asubuhi hapa. Nikasema nimekuwa hapa asubuhi eh. Huwa nakuwa hapa asubuhi. Nakuwa hapa asubuhi before niende. Sawa? Haya. Haya. So amen.
Amen.
So nikasema na wanangu, kwa ndoa ukishapendwa, ukishaingizwa kwa ndoa, kinachohitajika sasa ni heshima na utiifu, sio mapenzi tena inayofuata, ni heshima na utiifu. Maana ukitafuta mapenzi kwa yule mtu, yeye sasa hiyo anakutafutia ukule,
Amen.
na wewe unatafuta mapenzi, na yeye anatafuta sifa. Sasa kuna naona hao watu hawaelewi maana ya ndoa ni nini hao. Ndio maana mnakimbilia vitu, mkifika huko hamjaona mapenzi, mnatakana kufanya matendo, unakimbia hii si yangu, kwa sababu kile ulichokihitaji kule si kile. Ndio maana unasikia Mungu aliwaambia nini? Wanawake wawatii waume na waume ndio wapende wake. Kwa hivyo siwezi kukuletea unga kama sikupe. Sasa wewe jua tu tayari kama unakoroga sima, hiyo ndio mapenzi. Ukiniambia shida kwenu ipo, nikikupatia, hiyo ndio mapenzi. Ninakupenda mpaka nakutimizia mambo ya nyumba. Sasa wewe usihitaji vile vingine. Unajua kuna watu bado ni washamba wa mapenzi. Ni kweli. Mapenzi ni yale kutimiziwa. Saa zingine anakuja nyumbani amekasirika, si kupenda kwake, ni kwa sababu yale alikuwa anataka kuyatimiza amekosekana kule kule. Najua nyinyi hamunielewi. Kama kuna mwanamke anajua yeye ni mwanamke kweli, anaelewa kile naongea.
Amen.
Hata uliza mamako kama sasa anapendwa na babako. Wanaishi pamoja, hawapendani tena.
Amen.
Ashawahi fikiria kuondoka, lakini akasema niende wapi? Nalea watoto wangu. Sasa kinachomweka pale ni uvumilivu na ulezi, sio mapenzi tena.
Amen.
Watu ni washamba. Yeye amezoea kesi, amezoea kutukanwa mpaka sasa akilongea babako anaambiwa ongea, maana nishazoea. Na wewe umeenda kutukana mara mbili tatu. Sitaki chakula. Angalia babako akitukana yeye ndo anasema ukule usikule. Mimi najua unanipenda ndio maana umeletea chakula.
Amen.
Atuona unafura unakaa na njaa, mamako akija kuangalia anasema mbona mwanangu umekonda? Kinachokukondesha si mapenzi. Hajajua maana ya mapenzi, ameingia kwa mapenzi akiwa bado ni mshamba. Na nyinyi wanaume mnajua ni kwa nini mke wako anakimbilia simu yako. Alikuamini mara ya kwanza. Ukija ukiona mwanamke yoyote ameanza kuchunguza simu, hakuamini tena. Na mara ya kwanza alikuwa hana haja. Itakukondesha. Sasa si hii ni sifa? Si tunacheza sifa? Si tucheze sifa? Sisi wakati tunakufanyia harusi tunakwambia haya haya, tunakupeleka. Ukiondoka haya ng'ang'ana.
Hapo tushakuvalisha gauni. Umepata shida na gauni? Umempatia shida. Tumeenda kukuweka haya. Na tena kuna vitu vingine kidogo utavipata vya upendo. Kwanza mara ya kwanza kutakuwa na upendo kabla zile vitu tumekupatia havijaisha. Hello. Sasa hiyo safari ndio inaanza. Ile ilikuwa ni inaitwa mahanjam. Sasa safari ile ya kusota ndio inaanza. Ule wanja tuliokuzawadia nao sasa mpaka umefika mwisho. Umechonga mpaka mwisho wa ukicheza utajikata. Unajua vile vikombe tunakuletea saa zingine vinakuja, watu wanakuja hapa wanakunywa mpaka vinavunjika, mpaka inabaki vile unanunua mwenyewe. Amen.
Amen.
So kila mahali lazima pawe na uvumilivu na kuonyesha ishara kwamba nimekubaliana na hili jambo. Ndio maana moyo ukikosa amani, mwili wote umedhoofika.
Amen.
Sasa ukimpenda Mungu kwa moyo, amen, naye Mungu anabariki nini? Ule moyo. Na moyo unawaza jinsi ya vile unavyohitaji.
Amen.
Kama unawaza wizi, roho ya wizi itakuwa ndani yako. Amen. Haleluya. Unajua kuna mahali Musa aliambiwa na Mungu, amen, uisikilize kwa bidii sauti ya nani? Ya Mungu. Iko Kutoka hiyo 15 nadhani. 15 28 26 Kutoka. Mimi nakugusia tu, utaenda kujisomea mwenyewe ndio ujue kuna vitu vingine haujavifanya na Mungu anataka uvifanye ili ubarikiwe.
Amen.
Amen. Waliotoka hapa wamekuhubiria vizuri sana. Amen. Kuna bidii ya kusikiza na kuna bidii ya kumtafuta. Amen.
Amen.
Hebu soma kwa haraka tafadhali.
Kutoka 15:26 inasema, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako.
Hii maana ya kusikiza kwa bidii. Kusikiliza kwa bidii. Yaani kitilia mkazo. Yaani sio kwamba usikie tu, leo ni Jumapili tumesikia hivi ba. Kwa sababu mimi ndimi ambaye niko na shida. Mungu hana shida, ni mimi ndo nampelekea shida zangu. Sasa ni lazima kile ataniambia nikisikilize kwa bidii sana, ili na mimi nikaweze kusaidika kwa kusikiliza sauti yake. Najua huwezi sema amen maana hupendi kusikiliza kwa bidii. Aha, maliza.
Akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake.
Alafu
Amen.
enda.
Na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Unaona walio wagonjwa wanahitaji uponyaji. Umesikia hapo? Umesikia? Kwa hivyo ukitaka kuponya, sio pastor anayeponya. Mimi siwezi kukuelekeza imani ya wanadamu. Tafadhali unielewe. Ninapokufunza, ninakufunza kukuelekeza kwa Mungu vizuri. Maana Mungu ndo amebeba uhai wako hivi. Mungu ndo amebeba matamanio yako hivi. Kesho yako iko mikononi kwa nani? Kwa Mungu. Unanielewa mwanangu? Sasa ukitaka kufanikiwa, ukitaka kutajirika, ukitaka amani, ukitaka uzima, halo? Na ukitaka vitu zako ambazo zinakusumbua na vinakukosesha amani, Ni usikilize kwa bidii Mungu vile anavyokuambia katika kufata amri zake, kwa sababu ni wewe nimekwambia ndio una shida, sio Mungu. Usipomsikiliza Mungu, hata ukikufa hauna hasara kwa Mungu ya kumuokoa, kwa sababu hakumsikiliza. Kwa hivyo kama unataka kuokolewa na unahitaji msaada, wacha na kudanganywa huko nje. Umenielewa mwanangu? Wacha na kudanganywa. Kuna watu wengine watakufundisha mafundisho ya kibinadamu, yaani kwa sababu ya faida zao, lakini mimi ninakufundisha fundisho la kukupatanisha na Mungu wako. Ndio maana nimeanza kusema vile ulivyo mwanangu, haujaumbwa na mwanadamu, umeumbwa na Mungu. Lazima usikilize sana aliyekuumba wewe. Hauna chochote ambacho unasema ni chako hapo. Hakuna chako hapo.
Amen.
Hakuna chako hapo. Hakuna chako. Wewe unasema una chako. Hata afadhali maguo waseme ni chako. Maana siku tukikufa, mwili unaenda huko. Roho inarudi kwako. Sasa wewe una kwako wapi? Kuna mtu akinielewa ndo atajua kumwabudu Mungu, umuhimu wa kumwabudu Mungu.
Amen.
Hautawahi kudanganyika kwa jambo lolote. Na hakuna mtu yote anaweza kuja kushawishi na uongo.
Amen.
Hata uone mtu ako vipi. Kama unajua huwa nasema ukipata pasta yote hakuelekezi jinsi ya vile Mungu anahitaji kwako, huyo pasta hata kusaidia, hata heri, hata kama ni hapa kanisani, heri utoke. Funza mtu hata akiwa kwa nyumba yake anajua mimi ni muhimu gani kwa Mungu na nikikosea ni adhabu gani nitaipata kwa Mungu.
Amen.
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 Na mafundisho mazuri ni yale mtu unamwambia sana kuachana na vitu vibaya. Maana kama mzazi wako mwenyewe hataki kukosewa, na je Mungu ambaye ni mzazi wako wa pili? Amen. Tumesikia? Anasema hatafanya nini? Hataweka maradhi yoyote. Lakini usipomsikiliza Mungu anasema mnaniabudu bure. Unajua hivyo? Hiyo hiyo kitabu tumesoma ya Marko 7. Hapo hapo tu inacheza tu hapo. 7:7. Hiyo 7:7. Sikia. Yaani mnamwabudu kwa mdomo lakini kwa roho uko mbali na yeye.
Amen.
Anasemaje? Hebu sikiza hiyo. Pia kanisani usipoteze time.
Amen.
Usipoteze lisaa hata limoja, hata dakika hata limoja. Kwa sababu wewe ni muhimu sana kwa Mungu. Ni vile haujui tu.
Amen.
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 Ah.
Inasema nao waniabudu bure,
Endelea.
nao waniabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Aha.
Ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu.
Ndio. Unajua ninapokuambia mama, una shida gani? Mimi niko na ABCD. Naona kesho ukiendesha meli. Sasa mama wewe na meli. Tuambiane tu kweli. Ati nyinyi nikwambia unaendesha meli kesho. Hata mwenyewe hujui hata sura ya meli vile inakaa, unafaa kuiona hivi. Hata hujawahi. Yaani unaambiwa hivyo ndio huo mrahisi wa kutoa pesa nyingi maana umedanganywa. Si ni kweli? Na wewe unasikia ile roho ya kudanganywa.
Ndiyo.
Unajua watu wanapenda uongo kuliko ukweli. Unajua hata mwanaume akija kukutongoza akikwambia sina pesa, unasema sitaki mwanaume mwenye pesa ambaye hana pesa. Alafu mwingine anakuambia kwetu magari yame ukifika huko hakuna hata nyumba ni ya udongo. Amen. Alafu tunafanya kuingia hivi.
Amen.
Na huyu amekwambia ukweli, kwetu kuna nyumba za udongo. Unamkataa na amekwambia ukweli. Kwa nini mapasta wanaohubiri ukweli mnawaongelea vibaya? Wewe umedanganywa na mapasta watatu.
Hata umejaa uongo mpaka wewe naye amekuambukiza roho ya uongo. Na ni pastor alikudanganya. Shikamoo. Shikamoo. Wewe kama unajua huwezi una umri wa kunizaa, mbona unasema marahaba? Nimesalimia mama zangu, mababa zangu. Amen. Tutacheza sifa tu lakini hii kitu nakufunza ni muhimu sana.
Amen.
Hakuna umuhimu kama kujua njia za kubarikiwa katika maisha yako kuliko kuja alafu baadaye piu na hutajua weak point ya kuua shetani ni gani na weak point ya kufanya nibarikiwe ni gani.
Amen.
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 Haleluya. Anasema ati mnaniabudu bure. Why? Mbona tumwabudu bure? Hebu maliza.
Amen. Akawaambia, vyema, mwaikataa amri ya Mungu mpate kuyashika mapokeo yenu.
Unajua kuna watu wanakataa amri za Mungu kwa sababu ya vile anavyofikiria na kupokea mapokeo yake. Saa zingine shetani anaweza kukupokeza mawazo na ukasema ni hivi na ni hivi. Na hata kama umeazimia kumfanyia Mungu kitu, vile naona yani shetani anakuletea mipango. Ushawahi kuona mtu wakati ulikuwa maskini haupati washauri, wakati umepata pesa ndio unapata washauri? Ndio unakuja watu wanakuambia unajua nini? Wazee wewe, yani wewe sasa ndio umepata watu kweli kweli. Lakini wakati ulikuwa maskini hauoni hata mmoja. Umetangaza harusi yako sasa wamejua unaenda kuolewa. Yaani unapata ushauri kweli kweli. Shauri mwingine mpaka unaachanishwa na huyo mtu. Yaani unashauriwa mpaka unaachana na huyo mtu. Oh, kumbe ni hivi. Basi hata nitagairi hiyo. Achana naye. Alafu baadaye anasema pumbavu. Haya. Shauri yako. Mimi nikishatumika kwenu, wajibu wa Mungu si wangu. Haleluya.
Amen.
Endelea.
Maana Musa alisema, waheshimu baba yako na mama yako, na mtukanaye babaye au mamaye kufa na afe.
Kuna wale ndugu zetu wanasema walai bilai watolai. Wewe kama unaona hao watu kama huheshimu. Unajua nimegusia watu mmependa kukosana na wazazi wenu sana. Unaona sasa vile naangaliwa. Nani umekosana na wewe? Kwa nini unakosana na mzazi wako by the way? Ushawahi jua gharama ya yule mzazi vile alipitia? Oh, okay. Example tuseme kama baba. Kama kuja. Nipewe mic nyingine. Yeah. Yule mtoto aliyekuwa mgonjwa ameshikwa na ugonjwa. Yaani tuseme tu kwa ufupi, ukipiga mahesabu ile rafli yako, wacha kupiga zile zingine, amemaliza kama pesa ngapi ukimtibu?
Milioni 2.
Milioni 2. 2 million. Tena hiyo ni roughly. Alafu wewe uje upone, baba ameingia mpaka kwa madeni. Hello? Ah, kwani wewe hujazaliwa mbona hata una roho ya hofu?
Nimezaliwa.
Ngoja naongea na nitakuregesha kwa mzazi wako, upende usipende.
Amen.
Nyinyi ambao umezoea kutuka, hata maandiko hata Yesu anasema afe afae ni afe. Yaani inamaanisha hata unaweza kukosa kufanikiwa kwa any. Nimekwambia umezoea kudanganywa na mapasta wewe. Na ambao tangu wekelewe mikono hujawahi kubarikiwa. Maana roho ya laana iko ndani yako. Na wewe unafikiria uchawi wa wapi? Wa nyumbani. Unafikiria madhabahu ya wapi? Ya nyumbani. Lakini unashangaa haukumbuki kama moyoni mwako kuna mtu ulimuumiza. Mzazi wako si lazima kutamkia kwamba nimekulaani. Akikasirika tu.
Hata wazazi wengine watakwambia mimi hata sijamlaani mtoto wangu, lakini amekasirika. Hiyo kitu imemuingia ndani ya moyo, matumbo yake yamecheza. Haya. Saa zingine anaweza sikia uchungu yule mzazi mpaka akaona hii tumbo limebadilika, limekuja huko mgongoni. Mpaka akianza kusema ya kwamba yani afadhali kama ningelijua nisingeza. Unaona tayari hiyo ni laana. Na anasema haja kulaani. Nilijua. Hata ningemuulia hapo kwa hapo. Hapo ningemfinya, ni vile sikujua. 2 million zaidi. Yaani tuseme hiyo ni roughly yani. Usikiaje kwamba hata sitaki, yani naona kama nikiongea kitu inaweza kaje ikawa mimi ni mtumishi wa Mungu nimeikataa. So unajua nimekataa nini?
Amen.
Yaani kwamba hata mtoto aje kwa mkubwa baadaye aje abadilike aone baba kwamba si wa mama.
Soma.
Kitambo ukuu ujijue hivyo jamani. Kuna mtu ameng'ang'ana na wewe ukiwa mdogo. Eh?
Ndio.
Kuna mtu ameng'ang'ana na wewe ukiwa mdogo ukiwa hujijui. Niweze kuuliza, pole baba, wewe ni mwanaume, lakini niulize swali. Kwa nini watoto wa kike wanapenda wa mama zao? Watoto wa kike wanapenda mama zao, wa kiume kidogo wana roho ngumu, lakini wanawapenda pia. Amen. Amen. Sometime kuna vile huwa anaangalia na anajua yeye pia naye ni mwanamke, si ndio?
Ndio.
Alafu nyinyi wamama mna roho zingine ambazo mnatufanya watoto wetu watuchukie. Ukikaa na mtoto wako unasema kama ungelijua kile babako alinifanyia, unajua mtoto unamweka roho mbaya. Mimi nasema hivi, hata kama mtu mlikosana na yeye, lakini usimtenganishe na mtoto wake.
Amen.
Hiyo makofi ni ya watu hapa zaidi ya 100 na hiyo mengine yameongezeka ni ya unafiki eh? Kwa sababu roho za heshima. Sasa nikuulize, kama umekosa kumheshimu mzazi, Mungu utamheshimisha kweli? Huwezi mwanangu. Maanake Mungu anasema ni wa kwanza. Kwanza umeanza kumdharau yeye aliyeumba mzazi. Kuna mtoto wangu amejaribu kufafanulia ile neno, kwa nini kukawa na shetani na kwa nini Mungu hataki kuua shetani? Ha? Hata wewe uende unajiuliza. Si ndio? Unasema kwa nini shetani, Mungu hawezi kumaliza shetani? Akimalizwa shetani wewe utamwabudu Mungu? Ni swali tu. Shetani akimalizwa utamwabudu Mungu?
Mm.
Hutamwabudu, maana hakuna mtu wa kukusumbua tena.
Ndio.
Si ni kweli?
Ndio.
Hakuna mtu wa kufanya wa kukusumbua tena. Najua hakuna mtu wa kunipeleka motoni tena. Ndio maana akaleta mpinzani, mpende msipende. Serikali ni ya Kasongo. Amen. Na ndio maana shetani yuko.
Amen.
Mungu alijua. Hata vile alikuja akamdanganya Eva, Mungu alijua. Na ndio maana saa zingine majaribu yakija, si kwamba Mungu hajui, anajua. Lakini utasimamaje katika hilo pengo? Baba, juzi ulienda kwa mtoto, pole kwa sababu nimekusimamisha ghafla na nakuuliza. So unaweza kutuambia yule uliyemgharamikia kidogo? Sawa. Hawa hawataki na maiki zao.
Haleluya. Nawasalimia kanisa katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Na mimi yes jambo. Kwa majina ninaitwa Jacob Kimeu Kimbii, na kwa kifupi mimi huwa sipendi sana sina umbea sana wa kuzungumza, maneno yangu huwa ni mafupi. So hii ya leo sikuacha, nimeona niongee kwa sababu ni jambo ambazo imeniguza sana katika moyo wangu.
Hii safari ilikuwa ni ndefu ambayo kwa nguvu zangu mwenyewe, maarifa yangu ilikuwa siwezi, lakini Mungu mwenyewe. Hii safari nilianza 2023 mwezi wa 8. Ndio nilianza kutibu, ndio mwanangu alikuwa mgonjwa na nilianza matibabu. Nilikuwa sina kazi. Naomba, nataka niongee kifupi tu ndio isaidie mtu mahali fulani. Nilikuwa sina kazi, so ikaenda mpaka December mwezi wa 11 nikaanguka, na kuna watu waliniona na pikipiki yangu kubwa. Nikaanguka na pikipiki yangu, nikawa na dislocation ya mkono na nikawa siwezi enda mahali popote. Nilienda hospitali wakati wa dislocation mpaka ilipokuwa inataka kurudishwa ikawa inakataa. Nikamwambia daktari, tafadhali kata huo mkono, kwa sababu ilikuwa haiwezi. So ikalazimishwa ikarudi. Niliporudi, nilipokuja nyumbani hapa, na hapa ni pwani, marafiki walikuja wakaniambia hii si kawaida, twende mahali. Ikawa si kawaida, twende mahali. Hapa pwani kuna marafiki wa twende mahali. Kweli ni kwamba mimi si kwenda mahali, nilisimama na Mungu wangu, nikawa niko pale sijui nifanye nini. Mwezi wa kwanza nikaweka WhatsApp ya kusaidiwa na watu, haikuchangwa 10,000. Ikifika mwezi wa pili nikafunga ile WhatsApp, na katika mafikira ya wanadamu nikaamini ya kwamba wacha Mungu atende mambo yake, na mimi nikawacha kuongea mambo ya mgonjwa na nikapambana hali zangu. Nikiwa niko hapa hapa mahali nakaa, wengi wanajua hapa nyuma. Nilikuwa niko pale nikiwa sijui nifanye nini. Nilikuwa mama anatoka ananiosha, nikiwa sijui ananifungua, ananitoa nguo, ananiosha. Nikiwa niko pale ndio nikapigiwa simu.
Hebu ngoja. Umesikia? Mama ananifungua, anaosha. Hiyo ni mapenzi ama ni matendo? Tajijazia huko.
Wacha niendelee kifupi. Nikiwa niko pale nikiwa sina matumaini yeyote, ndio nikapata simu mahali fulani Shimoni, ambao kuna matajiri wangu waliko pale. Ndio wakanipigia simu wakaniuliza niko wapi. Nikamwambia niko kwa nyumba. Wakaniuliza unaweza kwenda, unaweza kuja Shimoni? Nikamwambia eh. Nilikuwa nimelala kwa kitanda, niliamka nikakaa chini. Nilimwambia mama kuna simu nimepigiwa simu, nataka kwenda Shimoni. Nikamwambia nifungue hii kitu. Akaniuliza utaweza kutembea? Nikamwambia nitaweza kutembea kwa uwezo wa Bwana.
Sema wanaume ni fighter. Wanaume ni fighter.
Yes, so nilipofunguliwa hiyo bandage, kwa sababu mkono ukiwa na dislocation hapa huwezi fungwa ile plaster. So nilikuwa na bandage, nikafungua mkono na nikapanda matatu nikaenda Shimoni. Nilipofika yule boss nilimkuta pale. Aliniuliza what happened boss? Nikamwambia kwamba nilikuwa na dislocation, so nimekuja tu kuangalia jinsi ya kufanya. Sasa nikamuuliza au kana, ni wazungu, yaani ni Wahindi lakini wanazungumza Kizungu. Nikamuuliza nitawezaje kufanya hii kazi nikiwa na huu mkono ukiwa nauma? Akaniambia si wewe unafanya kazi, nataka tu akili yako, chukua wafanyikazi wako uje kazi.
Sasa supige Yesu makofi. Sasa unangojea nikwambie.
Nafikiri kutoka hapo wana Jerusalem ndio nilimuona Mungu kwa macho yangu. Nikifikiria hiyo safari nasikia kulia. Ni ngumu na sio ya kawaida. Mungu mwenyewe alishuka katika maisha yangu.
Amen.
Pastor, yule mtoto ulimuona hapa anaitwa Helen. Huyo ni Isaac.
Helen. Yeah.
Katika maisha yangu, katika watoto wangu, yule ni Isaac. Yule mtoto ndio wanampenda zaidi.
Mbona wale wengine usiwapende? Na wote ni wako.
Kwa nini Isaac alipendwa kushinda wale watoto wengine?
Why?
Kuna ile sababu ambayo ilikuwa imefanya ampende yule mtoto, si kwamba wale wengine wapendi, lakini kuna ile sababu ambayo huwa ilifanya ampende. So hiyo ni siri ya mzazi.
Sasa hebu ngoja, sikiliza hiyo. Yakobo alipenda nani? Yakobo alipenda Esau. Kumbe hata watu hawasomi Biblia. Pole, nimeuliza mahali ambapo hapastahili. Yakobo alikuwa na watoto wangapi?
Nimeuliza Yakobo alipenda nani? Kwa sababu gani? Ya tabia zake. Jamani, kitu kinachokufanya upendwe ni kwa sababu gani? Ukiwa mkorofi, kiburi, mdomo.
Pastor, yule mtoto anampenda sana Mungu. Alipokuwa yuko mdogo,
Na Yusufu naye alikuwa anapenda nani? Amen.
amesimamia harusi nyingi sana kanisani akiwa yuko mdogo.
Nimesemaje asubuhi? Mwenye nyota kubwa anapitia nini? Vita vingi sana tangu akiwa mtoto. Unaona hata yule mtoto anasoma na magonjwa mara whatever, huyo mtoto akisucceed akitoboa anakuja kuwa mkubwa sana mpaka ushangae. Unaona yule mtoto unamsomesha mara unakopa ili ulipe school fees. Ama hiyo saa hiyo kuna pesa lakini mtoto naye ameumwa hapo hospitali. Mpaka saa zingine anafanya mtihani wapi? Hospitali. Achana naye. Kitu kikubwa ni kung'ang'anikiwa. Kuna kitu KK amesema. Hebu niulize swali, kukiwa na giza nikimulika tochi, mnaniona? Mnaiona mwangaza ama hamuoni? Ha? Na akasema giza ni nzuri kwa mwanga. Hata wanyama wanakuja kurukaruka hapo mbele yenu huo mwanga. Bila huo giza, tochi ukiiwasha haionekani kwamba ina mwanga. Sasa wewe kaangaze pale nyumbani kwenu kama kulikuwa kuna giza.
Amina.
Na ni wewe peke yako ndio unamwabudu Mungu sana. Wewe ndio utafanyika nuru kwa hilo boma. Wakuja kurukaruka mbele yako. Hamuelewi maana ya mwangaza. Lakini ni sawa tu, utaelewa. Maana ulikuja mahali palipo sawa. Endelea baba.
So katika hiyo hali ile, hiyo kazi ndiyo ilisaidia kutibu yule mtoto.
Amen.
Angalia kweli vile kazi ya Mungu inavyofanyika. Pastor, kuna kitu moja huwa nafikiria, huwa nakifikiria, huwa nasikia kulia.
Kipi?
Mwezi
Yeah.
wa kwanza mwaka wa 2024 nilikuwa niko Makadara, nilikuwa nalala Makadara pale nje, ilikuwa siwezi enda nyumbani. Yule mtoto alikuwa yuko kule ndani, alikuwa hana hata chakula kwa sababu alikuwa anashinda kula chakula cha pale hospitali Makadara. Nilikuwa napigia simu marafiki zangu mpaka watu wengine hawachukui, wengine nabidi mtu akate simu yake. Ukambani kwetu mahali huwa alikuwa ananipeleka nyumbani, ndiye alinitumia shilingi 200 za kununulia yule mtoto chakula akiwa yuko hospitali, nikiwa sina chochote kwa mfuko wangu. Nikifikiria hiyo kitu ndio nasikia pesa inatakikana ya hospitali sina, mtoto analia pale anataka chakula, pesa sina, na niko pale nje siwezi enda nyumbani, nalala pale kwa mbu na sijifuniki nguo na siwezi enda mahali popote kwa sababu ya upendo wa mwanangu.
Umesikia? Sasa utoke hapo wewe ukose kuja kumsikiza nani? Mzazi wako. Si laana. Amen.
Amen.
Yaani watu, kuna mahali Biblia inasema rafiki yako inaweza kuwa zaidi ya ndugu yako.
Ndiyo.
Ndio? Haleluya.
Amen.
Hebu alafu Mungu yule ambaye chakula na huyo ndo akaja Mungu akambariki na akagharamikia mtoto wako milioni 2 zaidi. Yaani tuseme mamilioni. Na mtu alikuwa anasaidiwa na 200. Sijui kama kuna mtu anafahamu. Unajua kuna watu wengine hapa hata kumwambia anauliza mwenzake, pastor anasema nini? Nani anasikia? Unajua shida si kusikia, shida ni kufahamu. Maliza baba.
Wacha nimalize. Nilikuwa natibu yule mtoto nikiwa sina situmaini tena na sitaki msaada tena wanadamu. Mambo ya kuwa niko na mgonjwa hiyo nikawachana nayo. Lakini ilipokuwa niko mwisho wa safari, nilikuwa sijui kama ni Anaendelea na ugonjwa ama aiendelei. Tulikuwa tuko karibu na mwisho, ndio nikainua aerial ya imani yangu, ndio nikasema ya kwamba kabla yule mtoto hajaenda Nairobi lazima akanyange Jerusalem.
Ehe.
Hapa haya madhabahu ya Jerusalem ndiyo ambayo yanajua maisha yangu.
Amen.
Ukweli ni kwamba nataka nikueleze Pastor, umri wangu unaoangalia, mimi ni mzee, si kijana.
Kabisa. Unajua hata Daudi, umesoma kifungu gani nyinyi? Gideon amesoma kifungu gani? Hebu hiyo ni Mambo ya Nyakati ngapi? Ha? Hebu soma hiyo tatu, sikiliza. Hiyo hiyo tu, alafu soma hiyo tatu.
Nyakati wa Kwanza 11:3 inasema, basi wazee wote wa Israeli wakamjia mfalme huko Hebroni.
Aha. Wazee wote wa Israeli wakamujia nani?
Mfalme.
Alafu
Naye Daudi akafanya agano nao huko Hebroni
akafanya agano nao hapo Hebron, alafu mbele za macho ya Mungu.
mbele za Bwana. Amen.
Alafu
Nao akamtia Daudi mafuta.
wazee, kuna mafuta ya kuwa unastahili. Wewe vile tumekuona unastahili. Sasa kila anachokiongea ni kwamba anasema kulingana na umri wangu na wako. Sasa Daudi pia hakuwa ana umri mkubwa kuliko wale wazee. Ndio maana Daudi hakuitwa mzee, kulikuwa na wazee. Lakini wale wazee wakafurahishwa na Daudi kulingana na uongozi wake, mpaka akaona afadhali tumimine baraka juu yake zaidi. Sijui kama mnaelewa hii maandiko vizuri. Ha? Yeah. Sasa the moment anaposema yani ulinisaidia ni kama kunimiminia mafuta, na yeye alikuwa wa kwanza hapa kusimama mbele ya nikamwagiwa mafuta
Amen. Amen. So nataka kusema ya kwamba nimetembea makanisa mengi kabla sijakanyaga Jerusalem.
kabisa.
Tena makanisa mengine makubwa siwezi nikayataja.
Hata usiyataje, maana wanatuangalia live.
Siwezi nikayataja. Lakini nilipokanyaga Jerusalem nilijua hapa kuna Mungu anafanya kazi. Nataka nimalize.
Haya, maliza.
Jumamosi mwenye kanisa ninawapenda sana.
Jipigie makofi vizuri. Mchezaji vyombo amekasirika.
Nataka kumaliza hivi. Hapa sio mahali pa kawaida.
Ngoja sote tuseme kwa pamoja. Hapa sio mahali pa kawaida. Tunaweza rudia tena. Haya, tunaanza. Hapa sio mahali pa kawaida. Huwa haisemi mara mbili, huwa ni tatu. Tunarudia tena. Hapa sio mahali pa kawaida. Haya.
Nataka nirudie kisa kimoja nilikueleza tukiwa tuko wawili, mimi na wewe.
Mimi na wewe.
Yes.
Yes.
Nikakwambia ya kwamba Pastor, nilikuwa ninaona vile Jerusalem wanacheza,
Ukaniambia ya kwamba vile
vile Jerusalem wanamwabudu Mungu.
hebu njoo, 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 njoo. Huyu mzee anakuchokoza, njoo, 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 Nelson, njoo.
Yes.
Kuja, kuja, kuja. Hebu njoo, njoo, Nelson. Unajua sasa hii sijui inaendaje.
Ikali.
Hii ni kali. Unasema hebu simameni tu hapo. Wakati wanaposimama na kuna kabiti kwa mbali, we unajua kile anasema mzee. Yuko tayari yani
Yeah, nikasema ya
Mbona mwanzi we achilia kwa mbali tu. Wakasema ya kwamba
kwamba vile Jerusalem wanamwelezea Mungu.
Hebu piga hiyo wewe, hebu songeza mbele hapo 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 hapo, rudisha nyuma, rudisha nyuma kidogo, kwa sababu sasa hapo mahali panakuja ni cheche.
Unasema ati unaongea baba,
Ndio nikakwambia ya kwamba vile Jerusalem wanapocheza hapa kanisani,
Ukaniambia wakanapocheza hapa kanisani,
hapa kanisani kumwabudu Mungu, ningependa siku moja, ni vile sijui kama itawezekana, kama Mungu anaweza kuturuhusu Jerusalem iinuliwe iende kule mbinguni, tukute malaika wakiwa wanamwabudu Mungu, then Mungu asimamishe malaika awaulize, mnaona mmekuja?
Aha. Ndio. Aha. Aha. Alafu aha. Ika.
Malaika waseme ndio. Wakaambia, nataka tupatie dakika moja nao pia wacheze nao tuwaone, alafu waanze kuambiwa chezeni, Jerusalem ianze. Ikimaliza wale malaika watakuja na hao watoto nao ni wa kutoka wapi? Wanatushika kucheza.
Wapi shangwe? Ai, ai, ai. Ai. Unasikia kile amesema lakini wapangiwe hapa na wamama wa Yerusalemu na vijana wa Yerusalemu na watu wa Yerusalemu. Yaani Mungu atasema kumbe nyinyi malaika hamjui kazi yenu, kazi yenu imechukuliwa na watu wa Yerusalemu. Haleluya. Kwa hivyo itabidi sasa nyinyi muende huko, hao wabaki huku, maana inapendeza kuwatazama kila wakati. Haya, ngoja ngoja, simameni tu hapo watoto.
Yes, nataka nimalize pastor. Hadithi ni ndefu, naomba nimalize.
Yeah.
Jumamosi
Ndio.
mchungaji wa Mungu Maombi, Mama Maombi, Mama Maombi, Mungu akubariki sana.
Yeah, Mama Maombi, Monica Award. Amen.
Pastor, Mungu akubariki sana.
Amen, amen.
Jumamosi mlikuwa mnaomba hapa.
Ndio.
Jumamosi ile baada ya kuleta Ellen, mlikuwa mnaomba hapa kiroho, kwa sababu nilikuwa ninaomba hata mimi, lakini kiroho niliona kama kuna watu wengine kama malaika pia walikuwa wanashangilia ndani ya katikati yenu nyinyi.
Ile. Ehe. Ndio. Mhm. Ehe. Ndio. Ndio hiyo. Unaona? Unaona? Ai, hebu ngoja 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 ngoja. Stopisha hapo.
Ngoja pastor. Hapo hapo Jumamosi mimi nilijua kiulimwengu wa imani ya kwamba mwanangu amepona. Ngoja kidogo. Nikitoka hapa Jumamosi, ule ukweli, Ellen nyumbani, hata ile gari nikiiendesha nilikuwa sioni vizuri, kwa sababu nilikuwa na raha ile sijawahi sikia.
Ngoja, wewe stopisha, usiregeshe nyuma hapo hapo.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Jerusalem ninawapenda, ninawaheshimu. Hapa ninaitwa Sitoki.
Haya.
Mlinifanyia birthday hapa mimi na mwanangu. Pastor, sikujua kama mlikuwa mnatafanya vile mlinifanya, kwa sababu ninasema mwezi wa kwanza mwaka juzi niliweka WhatsApp kwa marafiki na jamaa na watu wote, lakini haikufika hata 10,000. Hapa baada ya dakika 10 nilikuwa na 7,000 kwa mfuko.
Wapi shamba ya vile? Yeah, ngoja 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 ngoja. Tena ilikuwa ghafla. Ambia mwenzako ilikuwa ghafla.
Pastor, hapa hakuna maskini.
Hakuna. Si mimi nimewaambia. Umaskini uliohapa ni wa kujitakia mwenyewe.
Nashukuru nilisafiri baada ya kutoka hapa, ile hospitali tulienda iko Rua kunaitwaje? Ruaraka. Mimi ni mgeni Nairobi. So tukaenda tulikuwa tuko wagonjwa watatu kutoka Mombasa, kumbe tulimaliziwa vizuri, tukarudi Mombasa tukiwa tuna matokeo, lakini siku ya Jumaa Alhamisi tulipata matokeo kutoka Nairobi ya kwamba Helen hana chochote, ni mgonjwa.
Wewe usicheze na Mungu wa Yerusalemu. Anaponya makansa, anaponya ukimwi. Yaani nasikia sijui nasikiaje. Nisemeje Bwana mimi? Yaani mtu amekula karibu mamilioni anapona for free. Ai, Mungu ni wa ajabu kwa jina la Yesu. Ah. Majibu yalitoka, majibu yalitoka, majibu yalitoka. Hebu cheza, furahia Mungu sasa. Twende. Twende. Kwa jina la Majibu yametoka. Majibu yametoka. Wapi shangwe na vigelegele? Yesu anaponya. Jamani, hii ni furaha ya ajabu. Yesu ni wa ajabu. Yesu, pokea hizi sifa ni zako kwa yale umetenda, tendea wengine, vile umeponya ponya wengine, vile umetenda tendea wengine. Usicheze na Yesu. Jamani, Yesu ni mzuri. Amen. Amen. Mtu amemaliza mamilioni ya
Ubarikiwe wanangu. Saa zingine unaweza kosa nguvu kwa kusikia. Kumbe hata Yesu kuna mahali alikosa nguvu baada ya yule mama kuponywa kwa kutoka damu. Akasema kuna mtu amenigusa. Watu hawakuelewa. Lakini hata mimi kuna jambo limenigusa. Cheze na kanisa ambayo. Asante Bwana. Shukuru kwa kuwa mwenzako ametendewa. Biblia inasema tushukuru kwa kila jambo. Hata huko kama ulikuwa haupo, lakini shukuru maana umesikia. Mungu Baba. Baba, unaweza kutenda mambo makubwa. Mambo ni makubwa zaidi ya leo. Unaweza lesakaposha lebaboshetele. Waimbaji ni makubwa zaidi leo. Ni makubwa zaidi ya leo. Lebosetela oshetele babush. Naweza. Asante Yesu. Asante Baba. Asante. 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 Ewe Mungu. Ninasema e Baba, e Baba, kwa yale umetenda, umeponya hele siki Bwana. Wewe Baba, ponya zaidi. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho wako Mtakatifu. Baba, unatenda makuu. Unaweza wewe mfalme, unaweza Baba, unaweza Baba, unaweza Yesu. Bwana wewe ni wa ajabu. Ajabu.
Vibaya juu yako, waliokuwekea maroho juu yako, waliosema mabaya juu yako, wacha Mungu akuachilie sasa, wacha Bwana akufungue, wacha Yesu akufungue, maroho yote yatoke, achilia moto, kila maroho inayopigana na ndoa yako, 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 enough.
Nakata.
Kila roho inapigana mwili wako Baba, naachilia moto kila mahali Baba, kwa tumbo lake, hiyo maroho yote kwa tumbo lake, kuanzia sasa, hiyo maroho inachoma, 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 achilia moto, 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 chomeka, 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 chomeka. Nasema kila roho isiyokuwa yako, natangaza kila roho isiyokuwa yako, kila roho inayofunga, maroho yanayofunga maisha yako, maroho yanayofunga pesa zako, maroho yanayofunga pesa zako, maroho yanayofunga pesa zako, maroho yanayofunga pesa zako, waliochukua pesa yako wakasema itakaa katika mikono yako, haitakaa katika mikono yako. Hiyo roho leo inaichoma, inaikamata, inaikamata hiyo roho iliyosema hautakaa na pesa, hautakaa tena moto, Yesu, tena moto, tena moto, Baba, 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 Baba. Kila anayeishi maisha yaliyo si makusudio ya Mungu, kile mtu anayeishi maisha ya kung'ang'ana ambayo sio makusudio ya Mungu, umerushiwa maroho. Kuna maroho yanapigana sasa na kosa amani, maroho yanapigana na elimu ya watoto wako, yanapigana na wewe. Baba, choma hiyo roho, Baba choma hiyo roho ya manyoka, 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 roho ya manyoka inayong'ang'ana na nyota yake, na nyota yake, na nyota yake, kuanzia sasa, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, inang'aa, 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 inang'aa. Nasema vita visivyoisha kwako. Nasema maroho yasiyoisha kwako. Nasema magonjwa yasiyoisha kwako. Ninaongea na mtu wa Mungu hapa. Hiyo maroho yanayokuanza kuandama, hayo maroho yanakuandama saa yote. Huo uvuvio wa Bwana usikufikie. Huyo roho wa Mungu afanye msako. Baba afanye msako. Msako, fanya msako kwenye nyumba zao, kwa watoto wao, saka saka katika mioyo yao. Tembea, tembea Yesu. Baba tembea hapo, tembea hapo, tembea, tembea, tembea hiyo, tembea sasa, tembea sasa, tembea sasa, tembea sasa, tembea sasa, teketea, tembea sasa, Roho yanaingiliwa. Mtoto unachokifanya, kuna maroho yanakuingilia. Mama, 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 mipango na mipango, watu wanakuharibia, shetani anakuharibia, shetani anakuharibia, waganga anakuharibia, maroho yanakuharibia. Na naongea na wewe, tunaongea na wewe, hii hali unayopitia, hii hali unayopitia si ya kupendeza, hii maisha unayoishi si ya kupendeza, hii madharau unayodharauliwa si ya kupendeza. Shetani kwa njia ya siri, kwa njia ya ninaharibu mipango ya shetani, mipango ya maagano ninaharibu mipango ya madhabahu, ya madhabahu, ya madhabahu, ya madhabahu. Uliozaliwa unakufuata, zinakuandama. Maliza hiyo, maliza hiyo, maliza hiyo, maliza hiyo, maliza maroho yote, maroho yote, maliza hizo makelele za usana, mairizi ya usana, magonjwa, mashida, madhabahu, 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 maliza hiyo, maliza hiyo, maliza hiyo, maliza hiyo, maliza, maliza. La babu. Ukafunguliwe, ukangaze, shetani ashindwe, wachawi yashindwe, madhabahu zishindwe, maagano zishindwe, laana ishindwe, magonjwa ishindwe, umasikini ushindwe, vifungo vishindwe, Utasa ushindwe, mapepo yashindwe, kung'ang'ana kushindwe, madeni yashindwe, talaka ishindwe, talaka ishindwe, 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 shetani ushindwe, shetani ushindwe, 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 ninakukemea, ushindwe, ninakukemea, ushindwe, ushindwe, shindwa.
Baba wabariki na kuinua, Baba wabariki na kuwatia nguvu, Baba wabariki na kuwatumia katika jina la Yesu. Asante Bwana, maana hakuna mwingine kama wewe. Ukazidi kutenda makuu, ukazidi kuwabariki, ukazidi kuwafungua, ukazidi kuwapa ushindi, kuwapa amani katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Mungu wangu, maana umetenda si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari na kuonea huruma wanao, maana unataka kuwasongeza na kuwabariki viwango vingine. Asante Mungu wangu, asante, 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 asante. Katika jina la Yesu Kristo Baba nimeomba na kuamini, amen. We give you glory, Lord.
Maroho yatapikwa yote.
We give you glory, Lord.
Satarababusha anaya akafunguliwe na kila roho isiyokuwa yake itoke kwa mwili wako. Rababos, tapikwa mizimu yote waliokuja kisirisiri katika mandoto katika mwili wake.
Waliochatoa nyota yake ya huduma, waliochatoa vinaka mdomo, waliokamata vitu vyake, leo wakufe na wamwachie yatoke maroho.
We give you glory, Lord. Ah. Mungu akubariki. You, Mungu akubariki. Wewe bariki. Wewe funguliwa. Pokea utukufu na heshima. Pokea utukufu, e Baba. Wewe yeah. Asante Bwana, ukiwa umeshuka katika kanisa lako, umejua maisha yao, unajua manyumba zao, unawajua vijana, unawajua wazee, unawajua wamama na hata watoto mahali hapa, unawajua watoto wetu walio hapa na walio ng'ambo na walio manyumbani. Baba, tumeomba, tumekuona Bwana, tumekuona, tumekuona, tumekuona Mungu, tumekuona Baba, Baba tumekuona, maana umetutambua na umetujua. Yote uliyoyataja yanahusika katika maisha yetu, nawe Mungu unaenda kutufungua, unaenda kutuponya. Pokea sifa na utukufu Bwana, tukitoa shukrani zetu za kuwa Baba tunakupenda, bali katika jina kubwa la Yesu Kristo aliye hai, Baba tumeomba na hata kuamini. Pokea sifa. Tunakuabudu.